Tulijifunza kwamba sisi ni walinzi, walinzi kwa waume zetu, walinzi kwa watoto wetu. Ni vyema tunajifunza uwe msafi, ujipodoe ili mume avutike, lakini kama huombi na kumwombea ulinzi, bado kujipodoa kwako sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dorothy David Nkone au Mama Mchungaji David Nkone. Nimetoka Dar es Salaam, kanisa la FPCT Mwenge au GGH ambalo liko pale ITV. Namtumikia Mungu mahali pale pamoja na mme wangu David Nkone. Huduma ya mwanamke anza mwaka na Bwana ilianza taratibu sana. Nilipata mzigo juu ya wanawake kuanzia 2010. Nilisikia kuomba na wanawake ambao walikuwa wanapita katika changamoto mbalimbali, changamoto za ndoa, changamoto za uzazi, za uchumi. Niliomba kitambo nikiwa peke yangu, lakini mwisho nikaungana na mama mmoja hiyo 2010 ambaye anaitwa Patricia Maserago. Tuliomba naye kitambo mpaka 2011 ndipo nilipoamua kuanzisha makongamano, kukutana sasa na wanawake wa sehemu mbalimbali, ambapo nilianza na wanawake wa Kigoma, Kigoma peke yake, kanisa la Bigabiro na matawi yake mawili, la Bigabiro na Kagongo na mengine ya jirani pale Kiganza, Mgaraganza. Tulifanya namna hiyo kwa miaka miwili, lakini baadaye nilianza kushirikisha makanisa ya jirani, na tulianza na maombi, mikesha ya maombi. Nilikuwa nikiita kikaribisha makanisa ya jirani nje na kanisa la Bigabiro kutoka mjini, ambapo nilikuwa na washirika wengi walikuwa natoka Mwanga, Katubuka, Mlole, walikuwa wakija kushiriki maombi. Na ilipofika 2013 niliona sasa ni vyema nipanue wigo, wanawake wengine waje wajifunze. Nilitamani wanawake wengi waje wasikie, wajifunze, kwa sababu wanawake wengi sehemu nyingi wanapita katika changamoto nyingi. Kwa hiyo nikaanza kushirikisha watu nje na Kigoma na mkoa wa Kigoma, ambapo nilishirikisha Tabora na Kasulu kwa mara ya kwanza wakaweza kufika. Na mwaka uliofuata tulienda mbali zaidi, wakaja watu wa Mwanza, wakaja wa Mpanda, wakaja wa Dar es Salaam wachache, wakaja watu wa Singida, na nimeendelea hivyo kuendelea kupeleka habari mbali zaidi, ambapo wanaendelea kuongezeka. Tumewapata wa Tabora, tumepata wa Nzega, Kahama mwaka huu wamekuwepo, tumeshukuru Mungu. Lakini hata vijiji jirani ambavyo walikuwa hawajaweza kufika wamefika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kweli ni kweli kila kitu kina gharama. Makongamano yale ya kwanza mfululizo, niseme lile la kwanza kabisa, niseme nilifanya peke yangu kwa gharama zangu mwenyewe. Nikasaidiwa shughuli na kina mama wa pale kanisani kwangu wa Bigabiro na mume wangu, familia ikachangia. Imeenda hivyo kama kwa miaka miwili mitatu. Lakini baadaye tukaanza kuweka kiingilio, ambapo tulianza na 3,000 kwa wanawake. Kila mwanamke anayefika pale anachangia 3,000, ndio inayosaidia kwa chakula na gharama zingine. Kiukweli hakuna wafadhili mpaka sasa. Tunakwenda namna hiyo. Wafadhili ni wanawake wenyewe wanaohudhuria katika kongamano kwa ada zao hizo kidogo. Na miaka miwili mitatu hivi kidogo Kama mwaka juzi wanawake wengi wamejitokeza baada ya kuelewa umuhimu na kuona umuhimu, wameendelea kujitoa kwa ajili ya kongamano hili. Wanasikia kujitoa kwa sababu wameona thamani na maana ya kongamano hili. Huduma hii nimewaza iende mikoa mbalimbali, na kwa Dar es Salaam nimekwisha kufanya, ingawa bado kuna changamoto za maeneo. Unajua wanafanya kambi. Sasa ni bado nafanya utafiti wapi naweza kuwa nafanyia, lakini natamani makongamano haya yatembee mikoa mbalimbali, kina mama wengi wapate mafundisho, yani wafunguke kulingana na majukumu na wajibu mbalimbali za wanawake, wanahitaji mafundisho. Kwanza cha kujivunia, kwanza namshukuru Mungu. Kongamano la kwanza ambalo lilikuwa 2011 lilikuwa na wanawake 50. Lakini niseme ni Mungu ameendelea kulifanya linakuwa double kila mwaka. Kwa mwaka huu tumekuwa wanawake karibu zaidi ya 600. Naweza kuona kwamba Mungu anaendelea kuwavuta watu. Lakini mbali na hapo, ninamuona Mungu akifanya mambo kwa wanawake. Kwanza wamefunguliwa fahamu zao, wamejua kupambana na vita. Wanawake ni waombaji wazuri, lakini uelewa wa kuomba tumekuwa ni mdogo. Wanawake wengi wameshuhudia, wameweza kuomba na mambo yametokea. Lakini tumeona watu wakifunguliwa, ndoa zilizokuwa zinakwenda kufa zikahuishwa, kina mama waliokuwa hawana watoto wamepata watoto, mama waliokaa zaidi ya miaka 5, 7 wamepata watoto. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia mbele za Mungu na kumpa Mungu utukufu kwamba anatenda katika yale makongamano. Changamoto inayojitokeza kwanza ni ile jinsi ya kuwatunza wale kina mama. Na kina mama japo kwa tunasema watoe taarifa watakaofika, taarifa unakuwa huna. Kwa hiyo na makadirio ya maandalizi yanasumbua, lakini bado namna ya kuandaa sijapata. Yani natamani kupata watu wa kusapoti huduma hii kwa sababu inakuwa, watu wanaongezeka na mahitaji yanaongezeka. Kuhusu walimu, nina utaratibu kila kongamano tunatoa karatasi watu waeleze maoni yao, wameonaje kongamano kuhusu mambo yote kwa jumla, mazingira, chakula na mafundisho, wameonaje na wanapenda wafundishwe nini. Kwa hiyo kile ambacho wanataka wafundishwe, nitatafuta mwalimu ambaye anaweza kufundisha masomo hayo. Haijalishi ni huyo huyo au ni mwingine, lakini kina mama wanataka nini. Hilo ndio huwa hitaji kubwa.
Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa sana, na baraka zake Mungu zitamjilia siku zote. Mwanamke ni mlezi mwema.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea.
Nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.